Kuntam sana.
Tamu mno hiyo.
Hii damu hii ni tamu sana. Nikipata hivi hata watano nafurahia sana.
Mkuu yule kwa amenona mkuu.
Mkuu, mbona unakunywa peke yako?
Ni tamu sana hii damu.
Mkuu, bado wewe usije kumaliza.
Hii damu hii tamu sana hii damu.
Tamu sana damu.
Unamaliza? Kijana unamaliza?
Tamu mno mkuu.
Mkuu, unamaliza?
What?
Hey, stop.
Ndio mpuzi anaosumbua sana huyu. Niruhusu nimalize kazi sasa hivi.
Ndio huyu huyu.
Ndio.
Piga huyu. Sawa boss. Mbona mnaleta uzembe nyinyi? Vijana wangu. Tulia hao. Naona mnapapasa. Tulia, tulia nimalize kazi mimi mwenyewe. Naona nyie mnaleta masiara kwenye kazi, sio?
Mke wangu usiogope. Hawawezi kunipiga mimi hapa. Usiwe na wasiwasi mke wangu. Tulia. Hawa hawawezi kunipiga.
Safi mkuu.
Safi mkuu.
Tumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha.
Odi.
Ah, karibu binti. Karibu sana.
Asante.
Karibu. Karibu.
Asante, kaa tu.
Ah, sawa. Ehe.
Mchungaji, mimi kilichonileta hapa.
Ndio. Ndio.
Kwanza samahani, ile siku nilikujibu vibaya.
Ili watu waokoke, waokolewe.
Sasa mimi nakwambia unisaidie, unaniambia mambo ya kuhubiri. Kwanza sasa hivi wachungaji mnakuwa mnaongea uongo uongo, mnatafuta sadaka. Hamna Mungu wa kweli hapa.
Mimi ni mchungaji wa kweli kabisa. Eh?
Wewe kwenda huko bana.
Mwinjilisti unamkataa mwinjilisti?
Mimi umeshani ulijisikia vibaya.
Hapana, usijali kabisa, bila samahani. Unaweza kuzungumza tu.
Ila kwa sababu nilikuwa nimechanganywa na mdogo wangu, unajua tena nilimpoteza mdogo wangu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kwanza, nimeenda kwa mganga, mganga mwenyewe ndio hivyo. Cha kwanza yani hivi, yani wachawi wanakuwa wananichezea, yani sielewi kabisa pale, naona mauzauza kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nimekuja mchungaji unisaidie.
Sawa sawa. Hilo ondoa shaka. Ila tu cha kukusii, Mungu anasema katika vitabu vyake vitakatifu kwamba umtumaini yeye. Sasa usijaribu kutumaini wanadamu. Mganga ni mwanadamu. Mtumaini Bwana. Kwa hiyo basi kama umekubali kuokoka, mimi nitakuombea. Mungu nikukabidhishe mikononi mwa Mungu kabisa. Sawa? Sasa piga magoti nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, namleta mbele zako huyu binti Loveness. Mungu mtie nguvu, mpokee kwa jina lako Yesu Kristo Nazareti. Mungu namkabidhi mkononi mwako. Mungu kamtie nguvu. Namfunika kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Nafuta dhambi zake zote alizokuwa akizitenda hapo nyuma. Mungu amewatumia wanadamu kwa siku nyingi, lakini leo hii Bwana Yesu amkabidhi mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo, naomba umpokee. Amina. Ubarikiwe sana.
Asante mchungaji. Afadhali nimeokoka, nimefurahi sana, nimemwamini Mungu.
Ndio.
Mungu ndio kila kitu kwa kweli.
Mungu ndio kila kitu kwa kweli.
Nimeenda kwa waganga lakini hamna nilichokiambulia. Mdogo wangu nimempoteza. Isitokane mimi sina wazazi. Mama yangu amefariki, sina kaka, sina dada.
Ndio.
Hapa yani nachoshukuru sana mchungaji, umenisaidia.
Kwa kweli.
Nimejisikia faraja sana.
Tena uwe na amani kwa Mungu wetu. Mungu wetu hajawahi kushindwa na kitu chochote kile. Kwa hiyo uendelee kumtumaini yeye. Pia uzishike amri zake. Amri zako uzishike.
Asante mchungaji.
Ubarikiwe sana mtumishi.
Asante.
Amen, amen.
Haya, asante.
Karibu tena, karibu tena.
Kwa heri.
Haya, asante.
Fanikisha.
Tunafanikisha mkuu.
Kwa sababu gani?
Nadhani wale watu walienda kwa yule mganga akawapa dawa hatari sana. Tumeaibika leo mkuu.
Sasa huyo mganga takiwa nimuonyeshe kwamba mimi ni nani hapa kwenye kijiji. Nataka niue ndege wawili kwa jiwe hilo moja ili wanitambue kwamba mimi ni nani. Leo nitamuonyesha kinyonga na huyo mganga anayejiita mganga. Umeelewana?
Ndio mkuu.
Leo lazima niwaue wote wawili. Lazima wote wafe leo hii hii. Misiba itokee miwili hapa kijijini.
Utawauaje mkuu? Ndio mkuu.
Mkwa. Hiki chakula bwana leo kitamu sana.
Mbona leo umenisikia sana mume wangu?
Na mke wangu viko na wewe. Wewe, mke wangu, hiki chakula kimeenda wapi?
Mume wangu unaniuliza na mimi nikuulize, maana chakula tumekula wote hapa. Sasa kimeenda wapi sasa chakula?
Hebu acha maskara. Wewe utakuwa umekificha huko nyuma, leta chakula hapa.
Basi masala gani mume wangu? Haya, kiko wapi chakula?
Leta chakula.
Kiko wapi? Au wewe umeficha huko?
Sikiliza, mke wangu, Viki.
Ah.
Viki, leta chakula hapa.
Hamna mume wangu, sasa chakula kimeenda wapi sasa? Mimi sijui.
Bwana, wewe utakuwa umekiweka huko.
Kiko wapi?
Hebu leta chakula.
Kwa hiyo chakula sasa hivi naweka kwenye nguo.
Sasa umekificha wapi?
Na wewe mume wangu kinyonge sasa na wewe.
Hivi unajua hiki chakula kilikuwa kitamu sana.
Sasa lakini mume wangu tupo wote hapa na hatujui kimeenda katika mazingira gani.
Ah, wewe bwana, naona bado unanitania. Leta chakula. Hiki chakula, hivi mke wangu unajua hiki chakula ni kitamu sana.
Sasa mimi chakula ni
Unavyoleta maskani.
sasa mimi mume wangu chakula nikitoe wapi? Sasa chakula kimetoka wapi?
Hivi wewe mke wangu naona
Ah, wewe ulikuwa umekificha wewe. Ah, wewe.
au
Hebu tunawe mume wangu bana. Ai, ndugu sasa chakula kimepotea, mara kinarudi.
tunawe. Mke wewe umeshiba.
Nawa. Ah.
Yaani
Sio kama nimeshiba, mimi siwezi kula, yaani siwezi kula hiki chakula.
wewe umeshiba kwa sababu gani?
Mimi nashaka na hicho chakula.
Shaka gani sasa?
Achana nacho mume wangu chakula.
Au watu ulikuwa umekificha huko?
Hamna bana, mimi shaka hii hata.
Haya gairi. Kwa sababu umekiacha. Hapa sasa ndio nikae vizuri.
Tena haya machakula mume wangu yanaenda yanarudi. Wewe unajua yanatoka wapi?
Hapa sasa ndio nikae vizuri vizuri mke wangu. Yaani hapo. Mke wangu, vipi? Wewe umeshiba bwana.
Ah, mimi sili bwana. Sili. Maana wewe uzuiliwi.
Acha sasa. Wewe si umesusa.
Uzuiliwi, mimi nashaka na hicho chakula wewe kula.
Acha mimi nikipumue.
Yaani wewe unaendelea tu kula. Na wewe mume wangu wewe muelewa bana.
Acha mimi nile nishibe. Kula kitamu. Tena afadhali huyu mke wangu amekizira. Na kama vile hali imekasi ile. Pi. Kama vile chakula kitakuwa kina nini? Viki. Mke wangu.
Mume wangu.
Hebu njoo. Hebu njoo basi.
He? Umekuwaje mume wangu? Umekuwaje? Eh?
Sielewi hapa.
Umekuwaje?
Sielewi mimi.
Eh, yaani mume wangu nimekuambia usile machakula. Sasa umekuwaje mume wangu jamani tena?
Tumbo.
Tumbo, nikupe maji?
Sina makosa wewe,